Okay, siku ya leo rafiki yangu tunakuja mbele zako kwa ajili ya kushiriki nawe somo muhimu sana ambalo linazungumzia habari ya wokovu wa mwanadamu kibiblia, ya kuwa mwanadamu kwa kufuata Biblia mwanadamu anaokolewa vipi. Ndilo somo muhimu ambalo tutaliangalia siku ya leo. Kumekuwa na dhana mbalimbali zinazozungumzia kuhusu wokovu wa binadamu, ya kwamba mtu mwingine anaweza akasema unaokolewa kwa kufuata hivi, mwingine anaokolewa unaokolewa ukifanya hivi. Kwa kumekuwa na dhana kiasi kwamba kwa na mchanganyiko wa kuwa kwanza na dini nyingi, lakini na watu wengi ambao wanaishi bila kuwa na uhakika wa wokovu. Lakini bado kuna kundi la pili ambalo wanahisi wataokolewa, lakini mwisho wa wakati Yesu anakuja kuambia ondokeni kwangu siwajui. Kwa nini tufike huko wakati hakuna nafasi ya kuokolewa tena? Kwa nini tufike sehemu ambako unakuja kusema ningelijua? Ni vema sasa tujifunze Biblia bila kufuata mawazo ya binadamu. Biblia inasemaje kuhusu mpango wa wokovu au kuhusu kuokolewa kwa binadamu? Yaani mwanadamu ili mpaka aokolewe anahitaji afanye nini? Lazima kabla ya kujua kuokolewa tunazingatia kitu kimoja kinaitwa kabla ya anguko. Kulikuwa kuna nini? Tukiangalia katika kabla ya anguko kulikuwa kuna ukamilifu na uzuri bila nini? Bila dhambi. Ndo vitu ambavyo vilikuwepo au ndo kitu kilichokuwepo ya kwamba kulikuwa kuna ukamilifu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari 31 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Kwa hiyo tunachoona ni kuwa Mungu alipoumba kulikuwa kuna ukamilifu bila dhambi. Ni kwamba inawezekana tusiwe na uzoefu wa maisha yasiyokuwa na dhambi. Hatuyajui kwa sababu tumezaliwa chini ya nini? Ya dhambi. Lakini wakati Mungu anaumba, Biblia inatuambia kuwa kila kitu alichokiumba kilikuwa ni nini? Ni kizuri. Si ndio? Tunapata kwa kiwa na ukamilifu, maisha hayakuwa na dhambi. Lakini kulikuwa kuna upatanifu na urafiki. Upatanifu na urafiki kwa maana Mungu na binadamu walikuwa wamepatana. Mungu na binadamu na binadamu walikuwa na upatanifu, kwa sababu tunajua kwamba Adamu na Hawa walikuwa uchi lakini hawakuona haya. Kwa hiyo kulikuwa kuna upatanifu na urafiki baina ya haya malimwengu mawili, ulimwengu wa Mungu mbingu, lakini na ulimwengu wa binadamu, ambako kulikuwa kuna upatanifu na urafiki. Lakini huo upatanifu na urafiki ulitakiwa kudumishwa, kwa sababu mwanadamu ameumbwa na baada ya kuumbwa amepewa uhai, si ndio? Na uhai aliyokuwa nao ulikuwa na milele tu, si ndio? Na Mungu ndiye anaweza kukatisha uhai wa milele, kwa sababu sisi binafsi hatuna uhai wa milele wa kujitegemea, tunapewa, si ndio? Kwa hiyo mwanadamu alikuwa ameumbwa na akampulizia pumzi ya uhai ambao asingelikufa, lakini ulikuwa na sharti la kudumishwa, si ndio? Na haukuwa na tofauti kwamba mwanadamu hakuwa na uzoefu wa kujua nisipohudumisha nini kinatokea, kwa sababu hakuwa na huo uzoefu. Kwa hiyo tunachojua kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16, Biblia inatuambia ya kuwa Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. So unaona? Kwa hiyo tunapogundua ya kwamba Mungu alimwekea mwanadamu sharti la kudumisha ukamilifu ambao lilikuwa limebebwa na vitu viwili, imani na utii. Na lililokuwa kubwa ni imani, sio utii. Ilikuwa ni imani, kwa sababu Mungu hapendi utii wa shuruti. Hapana, huo ni wa kiserikali. Utii bila yani Mungu hapendi utii wa shuruti, by the way. Mungu hapendi utii wa shuruti, kama nitakulazimisha unataka au utaki utafanya. No, kwa kichwa kinaongoza ilikuwa sio utii, ilikuwa ni imani. Leo dini nyingi zimekuja na mfumo wa utii kama ndio jambo muhimu kwenye wokovu. Ya kuwa tii, yani unataka hautaki tii. Ingelikuwaje ikiwa Adamu angelikuwa anataka kuwa lakini akatii tu kwamba naogopa kufa? No, kilichohitajika ni imani. Si ndio? Ni imani ya kwa lolote lile mimi namwamini Mungu aniwazia mema. Lakini Hawa akachukulia kuwa kweli kuna jambo limefichwa. Kwa hiyo aliyedanganywa ni Hawa. Adamu alipoteza imani.
Kuwa hata kama mwenzangu amekula, bado Mungu ana namna ya kusolve mgogoro, naye akakubali nipotee naye. Lolote liwalo na liwe, akala, akaingiza ulimwengu katika nini? Katika dhambi. Kwa hiyo na sharti la kudumisha ilikuwa ni imani. Kudumu kumwamini Mungu na kujua kuwa yeye ni aliyewaumba, hakuna kitu chema alichowaficha. Kwa sababu shetani, tukija kuangalia huku kwa mbele ambako tutapafikia, tutajua ambacho shetani alifanya. Lakini sharti la kudumisha ukamilifu ilikuwa ni imani na utii. Je, kulikuwa kuna uwezekano wa kukosea? Ndiyo, uwezekano wa kukosea ulikuwepo, lakini bado pia haukuwepo. Nitatoa majibu kwa maana hii. Haukuwepo uwezekano wa kukosea kwa sababu ya ukamilifu. Yaani kwamba Adamu na sisi tuna tofauti moja. Inamaanisha Adamu kabla ya dhambi. Adamu hakuwa na mwelekeo wa kutenda dhambi. Yaani hakuwa na mvuto wa kutenda dhambi. Swala la anguko la Adamu tunaweza tukatafuta kulielezea ni kama la kwetu, lakini ukweli linatofautiana. Utofauti uko wapi? Utofauti ni kuwa Adamu alikuwa hana uelekeo wa kutenda dhambi. Hakuwa na msukumo unaomsukuma kutenda nini? Dhambi. Bali alikuwa anajua mema tu, hakuwa anajua mabaya. Kwa hiyo hakukuwa na namna yoyote ya Adamu kufanywa kwa kulazimishwa au kwa lolote. Ni kwamba halitakiwa kuchagua tu. Ndio maana nasema uwezekano wa kukosea ulipatikana tu sehemu moja ya kwenye uhuru wa kuchagua. Lakini tofauti na kuchagua, mwanadamu asingeanguka wapi? Dhambini. Kwa uchaguzi wake aliutumia vibaya, kwa maana alichagua upande ambao sio sahihi. Tukienda sehemu nyingine nasema udanganyifu wa nyoka, ndipo tunapokuja kugundua Adamu alianguka vipi au Hawa alianguka vipi. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza sema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani taweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msifanye nini, msiaguse. Mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema ya nini na mabaya. Kwa hapa tunachokigundua ni kitu kimoja, ni kuwa huyu nyoka alitumia kile ambacho Mungu amewaambia, kwa maana nyoka alikuwa anajua wameamliwa nini, si ndio? Huo ndio ukweli. Alikuwa anajua wameamliwa nini, lakini akaamsha shauku kwa kuanzisha mazungumzo, ati hivi ndivyo Mungu alivyowaambia msile, kwamba Mungu amewaambia msile kila kitu kweli? Yaani kana kama Mungu sio mwema, anaanza kuchukua nafasi ya kufanya waanze kufikiria Mungu sio mwema. Lakini anapokuja Hawa anapojibu kusema hapana, tunaweza kula matunda haya, tunaweza kula, akasema anawadanganya. Mtakapokula mtakuwa kama Mungu. Kwa maana hiyo mnaweza kuwa kama yeye kwa kuestablish ufalme wenu mwingine. Mkaamua kujitenga, hawatakii mema. Kwa hiyo Hawa akaona ni vema afanye hivyo. Tukienda kuangalia mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Alipitia hatua tatu. Ule mti aliona wafaa kwa chakula, hamu ya kula, kwa sababu kichwa alikuwa anakula na alikuwa anafurahia vyakula alivyokuwa anakula, lakini wapendeza macho, beauty, muonekano. Lakini kitu kingine unatamanika kwa maarifa, ya kwamba nikiula hii inavyoonekana kweli nitajua, si ndio? Na ndipo tunapopata ile mlingano wakati mwingine wa majaribu matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha nini? Cha uzima. Apendeza macho, tamaa ya macho, afaa kwa chakula, tamaa ya mwili, kutamanika kwa maarifa, kiburi cha uzima au majaribu kuhusu uzima na mengineyo kama hayo. Sasa alivyoona vile akatwaa akala. Na Hawa na Adamu alivyokuja akafanya nini? Akala. Kilichotokea nini? Mstari wa 7 inasema wakafumbuliwa macho wote, Wawili, si ndio? Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kitu gani? Matokeo ni uadui. Uadui ndio kitu kinachokuja kutokea baada ya Adamu na Hawa kula tunda. Kwa hiyo tumeshaona mpaka hapo dhambi imetufikisha wapi? Uadui baina ya mwanadamu. Na hapa tunapozungumza uadui baina ya mwanadamu, sio mmoja Adamu peke yake, ni sisi wote, maana tulikuwa ndani ya Adamu, ambao kitu sisema kitu siku nyingine. Kwa hiyo sisi wote tulikuwa ndani ya Adamu. Kwa hiyo tulitengeneza uadui kati ya sisi na Mungu, si ndio? Kwa hiyo chanzo cha anguko ni kutilia mashaka wema wa Mungu, lakini pia kukosa imani ambayo hii ikapelekea nini? Kifo. Hebu ngoja tuangalie hivi vitu tuone. Nasema hivi, na kutilia mashaka wema wa Mungu ambao ni kukosa nini? Imani. Hii ikapelekea kifo. Tukisoma Efeso 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa nini? Wa kuasi. Kwa tunachoweza kugundua hapa ni kuwa mwanadamu ni baada ya Adamu kutenda dhambi aliingia katika hali ya kufa. Manake kifo kilianza kufanya nini? Kutawala. Sasa Adamu kuishi kutokufa pale pale ni swala la rehema tu, lakini tayari alisharuhusu maisha yasiyokuwa na Mungu. Na kwa sababu ameumbwa kwa udongo na ameruhusu dhambi ambao ni powerful, cosmic power, kuingia katika ulimwengu, iliasili ulimwengu, lakini hiyo power pia au hiyo nguvu iliasili na yeye binafsi. Kwa hiyo mwili wetu binafsi ukaathirika na dhambi. Kwa maana hiyo nguvu ya dhambi inaufanya mwili usiweze kuendelea milele. Lazima mwili wenyewe ufike mahali ufe. Kwa inakuwa ni nguvu ambayo inajiendeleza na kujirudia na kuleta madhara yenyewe hata kama hutaki. Umeona? Kwa hiyo mwanadamu akawa mateka wa kifo. Hebu tuangalie suluhisho la kurejesha. Suluhisho ni kurejesha uhai. Suluhisho ni kurejesha uhai kwa maana gani? La sivyo dunia na wakazi wake wanaangamia milele na watakuwa kama hawakuwahi kuwepo. Kwa sababu ya dhambi kutokea, ambayo tumejua matokeo yake ni kifo, kinachotokea ni kuwa mwanadamu na wakazi wa dunia wote wanakuwa katika hali, mwanadamu na wakazi wa dunia maanisha na vitu vyote vilivyoko duniani wanakuwa katika hali ya kupotea. Kwa hii dunia ni kwamba ilikuwa inapotea na ingefika mahali isiwepo tena. Kwa sababu gani? Dhambi ni destructive. Yaani dhambi inalazimisha kuondoa. Si ndio? Kwa sababu dhambi ni kujitenga na Mungu. Shetani alivyoasi mbinguni, ambao nadhani wale tutakuja kujifunza siku nyingine, lakini ni kwamba alijitenga, alitaka maisha ambayo hayamhitaji Mungu, na Mungu ndiyo uhai. Kwa hiyo alitaka maisha yasiyokuwa na Mungu. Kwa hiyo anatengeneza kifo na mashetani mwisho wa siku atakufa. Lakini swala sio mateso, na Mungu akwambia siku mtakapokula mtateseka mpaka kufa. Hapana, alisema siku mtakapokula mtakufa. Manake hatima ni nini? Ni kifo. Na adui mkubwa wa binadamu alikuwa ni nini? Ni kifo. Mpaka sasa ni kifo. Kama ambavyo kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 15 Biblia inasema hawaache huru wale ambao kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Hiyo ni Waebrania 2:15. Si ndio? Ati kwa hofu ya mauti wanadamu walikuwa katika hali ya nini? Ya utumwa. Kwa hiyo mauti ndiyo imewafanya wanadamu wanakuwa katika hali ya utumwa miaka yote. Bila shaka unanipata hapo. Na tukiangalia kitabu cha Waebrania sura ya 2 hiyo hiyo mstari wa 14, nataka tushare hii kitu. Anasema neno la Mungu inasema ya kuwa basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, Yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Tumeshasoma. Ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yani Yesu, kwa sababu maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Hebu nisikilize hapa. Biblia inachosema ni nini? Ni kitu kimoja ambacho ni bora sana, ya kuwa suluhisho la mauti, si ndio? Ni nini? Ni mauti. Ndio kitu ambacho tunaweza kukizingatia. Suluhisho la mauti ni nini? Ni mauti. Kwa maana gani? Mwanadamu ameshaambiwa kufa na kufa ni lazima. Mungu asingelisema namwahirishia mwanadamu kufa. Hapana, yeye ni mkweli, kwa sababu sheria aliyoikosea na sheria ilikuwepo ikimdai mwanadamu afe, si ndio? Kwa sababu Mungu alisema siku utakapokula utakufa. Hiyo ilikuwa ni sheria, na sheria haiwezi kutenguka. Na Mungu hakutaka kuitengua sheria. Mwanadamu kashaikosea, hakiondoa sheria haimsaidii na wala haitusaidii. Kwa alichofanya ni kuiacha sheria idai uhai na kutimiza haja yake ambayo ni mauti. Kwa hiyo Yesu Kristo ambaye akafanyika kuwa mdogo kuliko malaika, yani akawa binadamu, na mwisho wa siku huyu Yesu akaionja mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa kila binadamu Yesu alionja mauti yake. Yani ilikuwa imeahidiwa hivi, weka jina lako fulani, Joyce fulani, Hamisi fulani, Juma fulani, Anod fulani, Joseph, lazima afe. Manake alipokuwa anatambua alipokuwa anatamka kwamba utakapokula utakufa, kwa maana hiyo kila kizazi cha mwanadamu kilitakiwa kife, si ndio? Kwa hiyo sasa kinachoelezewa hapa ni nini? Ni kuwa mwanadamu anatakiwa kufa. Yesu akaja kufa kwa ajili yako. Sasa ngoja tutaelewana hapa inamaanisha nini? Anakufaje kwa ajili yangu? Mimi ndo nimekosa. Yeye anakufaje? Huu mbadilishano unatokea wapi? Twende. Kwa taki tunakubaliana mpaka hapa ambapo Biblia inasema ameionja mauti kwa ajili ya kila mtu, si ndio? Haya. Huu ndio wokovu. Inasema kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu. Tunafahamu hicho ni kitabu cha Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Hapo ndipo jawabu inapopatikana. Kwa kuwa jawabu inapatikana hapo, tunazingatia vitu viwili hapa. Na vitu vyenyewe kuna amwaminie, kwa maana Adamu mara ya kwanza alipoteza imani, akaleta uangamivu. Na unapomwamini unapata uzima wa milele ambao Adamu aliupoteza, si ndio? Kwa unapata vitu viwili ambavyo vile vile viwili ndivyo wazazi wetu walivyopoteza. Walipoteza imani, wakapoteza uzima. Ili tupate kurudi katika hali walioipoteza, tunahitaji kuwa na imani ili tupate uzima. Walipoteza imani, wakakosa uzima, wakapata kifo. Tunapokuwa na imani tunapata nini? Uzima. Bila shaka unanielewa. Yaani inamaanisha hivi, unahitaji imani kupata uzima. Walihitaji kupoteza imani kwa Mungu kupata kifo. Kwa hiyo ili upate uzima wa milele, upate ile hali iliyopotea ya upatanifu na Mungu, unahitaji imani. Kivipi? Na unaamini nini? Je, ndio swali ambalo linafuata. Unaamini nini? Tukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili 5:14, Biblia inasema maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Kwa hiyo waliokufa hapa ni akina nani? Alikufa mmoja ambaye ni nani? Ni Kristo, tunafahamu. Na wakafa wote, maanake wote ni nani? Ni sisi. Kwa Yesu alipokufa tulikufa. Kwa sababu Mungu alisema lazima mtakufa. Kwa Yesu alivyokufa Tulikufa. Kwa nini? Adamu alivyokula tulikula. Ndio maana tunakumbwa na dhambi na matokeo. Lakini na ndio Biblia inavyosema, kwa dhambi moja mauti ikaingia duniani kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sasa tunapokuja hapa mstari wa 15 anasema tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Ndio urahisi unapokuwa na wepesi ni kuwa Kristo alivyokufa, mimi nilifanya nini? Nilikufa. Kristo alivyokufa, sisi wote tulikufa. Wewe ulikufa. Kwa uhitaji kufa mara mbili, ulishakufa mara moja katika nani? Kristo. Kwa hiyo wakati Mungu anamuumba Adamu, si ndio? Kila binadamu alikuwa ndani ya Adamu. Mungu alituumba wote ndani ya nani? Ya Adamu. Kwa Adamu alikuwa ni uwakilisho wa wanadamu, ambao wanadamu wote walikuwa ndani ya nani? Ya Adamu. Na Yesu anavyokuja, anakuja kama uwakilisho wa wanadamu wote ndani ya Kristo. Ila sasa sisi hatuwezi kuzaliwa tena kwa jinsi ya mwili kupitia Kristo. Tunaingia kwa jinsi ya imani katika Kristo. Kwa hiyo kama ambavyo tulikuwa katika Adamu wa kwanza, ndivyo tunavyokuwa katika Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Tunakuwa ndani yake, ambayo hii ni masomo tutajifunza siku nyingine. Usipoelewa mahali usichanganyikiwe sana, utaendelea kujifunza na unaruhusiwa kuuliza swali. Kwa kama watu walikufa, basi alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao, bali kwa ajili ya yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa hiyo tunaishi tena sio kwa ajili yetu, kwamba nilishakufa, lakini uhai nilionao sasa siishi kwa ajili yangu mimi, naishi kwa ajili ya Yesu. Yule ambaye hajakubali kifo cha Kristo anaishi kwa ajili ya kufa tu, kwa sababu Kristo alishakufa kwa ajili yake. Naona? Kwa hiyo hatuna haja ya kuishi kwa ajili ya kufa au kwa ajili yetu sisi, kwa sababu tayari tulishakufa katika Kristo. Na bila shaka hili linaeleweka, lakini kipindi cha pili ni kitabu cha Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20 ambayo inatuambia kitu hiki hapa. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili nao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye amesulubiwa pamoja na Kristo. Kama Kristo alivyosulubiwa na yeye Paulo amesulubiwa. Ukitaka kuthibitisha hili kasome kitabu cha Warumi sura ya 6, utaelewa ninachokizungumza, kama mlikufa pamoja na Kristo na mkafufuka naye kwa njia nini? Ya ubatizo. Kwa hiyo unakufa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo na kufufuka tena ili uishi upya kwamba sasa nilishakufa. Hiyo ni tendo linalofanyika kimwili ikionyesha kile kinachofanyika kwa njia ya imani. Kwa hiyo sasa kitabu cha Wagalatia kinatuthibitishia ya kuwa Paulo alichokuwa anaandika na ndicho anachokiamini ya kuwa nimesulubiwa, tunaamini aliongozwa na Roho Mtakatifu, amesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa sisi tunaomwamini Yesu, wewe unayehitaji kumwamini Kristo unahitaji kuamini kitu kimoja, ya kuwa umesulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo alipokuwa msalabani, ulikuwa msalabani. Alipotenda matendo yote yote ya haki, yote matakatifu, ulikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na naamini inaweza kuwa ikaeleweka kwa baadhi, lakini wengine ikawa ngumu. Ni Roho Mtakatifu tu atusaidie ya kuwa Kristo alivyokuwa ndani yetu tulikuwa ndani yake. Kristo alivyokuwa duniani tulikuwa ndani yake. Si ndio? Kwa alivyokufa tulifufuka naye, alivyokufa tulikufa naye, kufufuka tukafufuka naye. Ndio maana anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai ninao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu. Ninayo katika imani ya mwana wa Mungu. Hiyo ni jambo lingine la kuchunguza, lakini anasema uhai ulionao unao kwa imani ya mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Tunaishi kwa kuwa na tunaishi uhai tulionao sasa tunao kwa imani, ambao ni uhai gani? Wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata uhai wa milele katika Kristo Yesu. Na kitu kingine ambacho nataka tuangalie ni mwisho, ambapo Biblia inasema ya kuwa lakini vyote pia vyatokana na Mungu Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupatia huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asihesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kama Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Lakini vyote pia kutokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa njia ya Kristo, kwa nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Mstari wa 19 anabeba anasema hivi, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu wa nafsi yake, asihesabie makosa yao. Kwa maana hiyo unapomwamini Kristo yani iko hivi, nifanye hizi, hata kabla ya kumwamini Kristo wanadamu wote Mungu hawahesabii makosa katika Kristo, ya kwamba wanadamu wote wako huru katika Kristo, wamehesabiwa haki katika Kristo. Hiyo ni ya ujumla, ila hiyo haikupeleki mbinguni. Hiyo ni kama mwanadamu yeyote hana nafasi ya kupotea, hana nafasi ya kupotea lazima. Sijui nataka niliweke vizuri. Yani mwanadamu sasa hivi ana uhuru wa kuokolewa, lakini uhuru wake wa kuokolewa ni wa kuamini ya kuwa Kristo alivyokufa nami nilikufa ndani yake. Ni imani ya kukubali ya kwa Kristo alivyokufa nami nilikufa ndani yake. Kama vile unaamini ya kuwa Adamu alivyotenda dhambi ulikuwa ndani yake, kwa hiyo umezaliwa ukiwa na mwelekeo wa dhambi, si ndio? Kwa hiyo unaamini kwamba Kristo alivyokufa ulikufa ndani yako, alibeba maisha yako akateseka duniani ili akuokoe wewe. Una swala la kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kifo chake unaokolewa. Mstari wa 20 anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, tuwaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Ya kuwa kinachohitajika ni kupatanishwa na Mungu. Kwa njia gani? Kwa njia ya imani. Kuna mtu anaweza akasema ni imani tu au kuna kitu kingine. Kweli kuna mtu ambaye anasema mimi inabidi nijitahidi, nitaacha mabaya ndio nije kwa Yesu. Kitabu cha Isaya sura ya 64 mstari wa 6, Biblia inatuambia kitu kimoja: kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo zilizotiwa unajisi. Sisi twanyauka kama majani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa hiyo nini kinachoonekana hapa? Ya kuwa matendo yetu mazuri tutakayoyafanya hayampendezi Mungu, ila yale yaliyofanywa na Yesu Kristo ndiyo tunahesabiwa kwa hayo kwa haki. Sasa je, tutaendelea kufanya dhambi? Hapana, kwa sababu tumeokolewa, tumekufa. Kwa nini tuishi tena kama watu watakao kufa tena? Lakini huu mwili wa dhambi hauondoki, tunabaki nao mpaka dakika ya mwisho utakapofufuliwa na kuvaa utu mpya. Kwa maana hiyo wokovu wetu, hata kama tutapewa neema ya kutenda matendo mema, bado hayachangii kwenye wokovu. Hata kama tutajaa Roho Mtakatifu tukatenda matendo mema, hayafanyi tuokolewe. Tunaokolewa kwa neema, kwa kifo cha Yesu Kristo. Kwa kuamini tunahesabiwa haki, na hiyo haki inabaki kuhesabiwa haki. Na tunadumu kwa kudumu kuamini kuwa tumehesabiwa haki. Kwa kadri tunavyodumu kuamini kila siku, kudumu katika imani, neema ya Mungu inatubadilisha mfumo wetu wa maisha kwa kutii kanuni za Mungu alizoziweka, ili maisha yetu yasiwe tena ya kumtumikia shetani au dhambi, lakini haki inabaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Wito. Na wito wetu unapatikana katika kitabu cha Wakorinto tulichosoma pia kile kile na mstari ule ule. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kama Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, tuwaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Kwa hiyo Mungu anachohitaji ni mpatanishwe naye. Kwa nini? Kwa njia ya imani. Mungu hajaweka kanuni nzito kama kwa Adamu hakuweka kanuni nzito ya kupotea. Alimwambia tu usile basi. Na sisi leo tunaambiwa amini. Kitabu cha Marko 16 mstari wa 15, Biblia inasema akamwambia, endeni ulimwenguni mote Mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mstari wa 16, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Kwa biblical straight, ili uokolewe unahitaji kuamini. Ili upotee unahitaji kutokuamini. Wanadamu watakwenda motoni kwa sababu ya kutokuamini. Kwa rafiki yangu, ninakusihi kwa huruma yake Mungu ya kuwa sasa fikiria kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hii ni video fupi au ndefu, kwa maana imelazimika kuanzia kwanza kabla ya anguko, kuja matokeo ya anguko na kuja kwenye wokovu, ambako kila sehemu ina sehemu yake ya kufundisha somo kama somo. Lakini mtu akitaka kupata mjumuisho wa kila kitu kwa ujumla wake, anapata kutokea hapa ya kuwa mwanadamu anaokolewa kwa namna gani. Wokovu umetolewa bure. Unahitaji kumwamini Yesu Kristo ili upate kuokolewa, wala hautapotea ikiwa utamwamini Yesu. Wokovu hautolewi kwa dhehebu, hautolewi kwa dini, kwa rangi, kwa kabila, kwa lugha na mengineyo. Wokovu unatolewa kwa imani. Amini Yesu. Lakini kumbuka nimesema hii imani sio ya kusema Yesu alikufa kwa ajili yangu. Ni imani ya kubali kwamba Yesu alivyokufa nami nilikufa. Kwa hiyo sasa mimi siko hai. Na kama ninakuwa hai, uhai nilionao haupo kwa ajili yangu, bali ni kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo uko tayari kuishi kwa kumfuata Kristo. Uko tayari maisha yako yawe ya Yesu, sio maisha yako tena ya kifo, kwa sababu sasa unashiriki na Kristo. Mambo fulani hivi mazuri sana ambayo utaendelea kujifunza siku zinazokwenda. Cha muhimu endelea kutazama, endelea kuomba Mungu. Ili somo sio kwamba huelewi au hujui, unafahamu, lakini tunahitaji Roho Mtakatifu sana ili hii kweli iandikwe katika mioyo yetu na atusaidie kuelewa. Unaweza kuwa umesikiliza mpaka mwisho, hakuna ulichoelewa, ni sawa. Muombe Mungu, sikiliza tena. Muombe Mungu, soma Biblia yako mwenyewe. Soma mafungu yafuatilie hata yanayofuata kabla ya hapo au baada ya hapo. Tafuta, omba, tafakari. Biblia inasema tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Alikuwa anazungumzia mambo ya kiroho. Ombeni mtapewa. Kwa hiyo ndugu yangu, omba utapewa. Tafuta uzima wa milele utauona. Bisha mlango wa uzima wa milele na ujazo wa Roho Mtakatifu utapata. Mungu hatakuacha mpweke. Na kitabu cha mwisho ambacho hakipo hapa, lakini na mimi nafahamu, kitabu cha Yohana 6:37 amesema wote anipao Baba watakuja kwangu na yote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa hiyo Yesu anakuambia ukienda kwake hatakutupa nje kamwe, utapokelewa. Uzima milele ni zawadi iliyotolewa kwa ajili ya kila binadamu. Lakini wanadamu wangapi leo wamekufa bila kumpokea Yesu? Ni wengi sana. Kwamba wewe nafasi yako imejazwa? Hapana, ipo. Fikiria kuamini, fikiria kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fikiria kuchagua kuwa Yesu alivyokufa, alikufa ili mimi niokolewe. Na kwa kufanya hivyo napata uzima milele. Basi Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.